Ni kweli hili tatizo liliripotiwa kituo cha polisi Mkongo, na mama alikwenda pale akafunguliwa kesi. Utaratibu wa polisi, tukifungua kesi lazima tukupe namba ya kesi. Kwa hiyo ni namba yake ya kesi yeye, sio kwa ajili kwamba akimkuta amkamate. Na baada ya kuja kuripoti pale polisi, tulianza kufuatilia kwa kuanza kumhoji yeye mwenyewe. Akasema ni kweli amefanyia hicho kitendo, tulimpeleka, alienda hospitalini kutibiwa na ikaonekana ni kweli kitendo amefanyiwa. Lakini tatizo lilikuja pale kwamba hajui ni nani amemfanyia. Anasema kwamba ni wakulima na ni wafugaji. Askari waliondoka mpaka pale ambapo tukio lilitokea. Wakajaribu kufanya uchunguzi na kuangalia pale, kila aliyeko pale, mama hamjui ni nani aliyemfanyia. Baada ya kuona hivyo, kwa sababu faili imefunguliwa katika kituo kidogo cha Mkongo, nilihamishia kwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ambaye ndio anaendelea nalo na upelelezi. Na ili tuweze kumjua ni nani amefanya, ushirikiano mkubwa lazima utoke kwa mama, kwa sababu tukio anasema ilikuwa ni usiku na yeye hamjui ni nani aliyefanya. Sasa kwa kutaja tu kwamba ni wafugaji, hatuwezi kumjua ni mfugaji yupi mpaka tupate ushirikiano mzuri kutoka kwake. Kwa hiyo bado faili tunalo na tunaendelea na uchunguzi na faili.
Mimi nadhani ili OCD nikurudishie kwako na nikupe muda maalum. Hili bado liko ndani ya uwezo wa OCD na watu wako. Mimi nakupa wiki moja kuanzia leo kabisa. Mimi nakupa wiki moja tangu leo, aliyembaka huyu mama apatikane. Najua mna uwezo wa kumpata. Mkiamua na mkitumia nguvu inayo, lazima mtampata huyu aliyefanya kitu cha kunyama cha kumbaka huyu mama. Nakupa wiki moja ndugu yangu, huyu bwana huyu aliyefanya kitendo hiki ushirikiane na huyu mama, lakini alisema aliripoti hata kwa mwenyekiti na wale wote ambao pengine ni mashahidi upande wao, bado mnaweza mkakaa mkafanya uchunguzi wa nguvu kabisa mkampata huyu mama. Wiki moja OCD namtaka huyu mama, huyu bwana, huyu mfugaji.
Kiongozi upo, ninalala naye jumla jumla. Naomba uniruhusu mheshimiwa, kwa sababu nilikuwa sijaongea na watu wa Mkongo, niliongea hili na viongozi wanalijua, niliongea nao. Hata jana nilikuwa kijiji cha Mbunju Mvuleni. Kesho utasikia mheshimiwa, naomba kitakachotokea usiniambie nipunguze nguvu. Kesho naenda kufa na watu pale. Kwa kweli hili mheshimiwa, kwa sababu wana Rufiji tuko nyuma muda wote, viongozi wanasababisha migogoro, wanakaa hapa na tunashindwa kuongelea maendeleo. Asilimia 90 ya vikao vyetu tunaongelea migogoro. Lini tutaongelea maendeleo? Mheshimiwa, nataka liishe. Mheshimiwa, mimi ni Luteni Kanali. Mheshimiwa, mmenipa dhamana, naomba mniruhusu nifanye kazi. Nashukuru sana. Baada.